Ngoja afu kitu kingine sasa kikubwa ambacho lazima atanikubali haraka haraka, mwambie yule pale bwana, kati ya watu wanga yule pale na anaongoza mwanga mkubwa yule, kashaua mke wake, kashaua watoto zake, kashaua mamake mzazi, wote kashapindua pindua katika wanga.
Hebu we subiri, subiri, subiri. Ndio nimekuuliza zinakutosha au wanga umesha? Unajua wewe wanga mpaka unaenda kukupoteza sasa, yaani unakutoa na akili kabisa. Wewe unamtaka mke, unamwambia umeshaoa mke, umeshaoa watoto, sijui umeshaoa nani. Hivyo unategemea kwa akili yako utampata wewe? Huwezi kumpata, na yeye ataogopa, atauawa. Lazima tutumie mbinu zingine mbadala ambazo zitatuwezesha sisi kumpata yule. Kumbuka yule kaolewa, lazima utumie mbinu mbadala, eh?
Hiyo kweli.
Odi.
Nani?
Savimbi hapo.
Nakuja. Ah, safi vipi?
Sasa kwema.
Kwema.
Za hapa.
Poa tu, karibu.
Naona samani. Shevu nimemkuta.
Ah, yupo katoka. Uko na shida naye?
Natoka hapa. Sasa shida yangu kuja hapa. Sultani kanituma. Sultani anakuhitaji.
Taji?
Ndio.
Kivipi?
Yaani namaanisha anahitaji akuoe, uwe mke wake. Tena kama inawezekana hata leo hii mkafunge ndoa.
Hivi Savimbi, una akili kweli wewe?
Sana nyingi.
Ina maana wewe hujui kama mimi mke wa mtu.
Sikiliza, ndio maana wanasema hata sufuria hili hivi linahitaji majiko matatu, mafiga matatu. Sasa kwani kuna shida gani?
Hapa hakuna cha sufuria wala mtungi. Ushanielewa? Kamwambia sultani wako simpendi, simtaki, simuhitaji wala simtamani. Upo? Na ukome.
Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi?
Savimbi, naomba uondoke.
Hebu jaribu na wewe kumfikiria mwenzio.
Akifikiriwa na mama yake inatosha. Toka. Toka bwana, usinichafue. Jinga wewe.
Haya bana.
Habari zako za kunitia kichefuchefu Savimbi wewe. Wewe.
Nimeona tuje hapa sababu kule bwana wambea wengi.
Ndio.
Kuna jirani yangu yule. Bwana pale jirani pale.
Yule mzee nani huyu?
Bwana huyu Mlimbo.
Bana, hebu achana naye we.
Ndugu yangu Mlimbo Mbea.
Achana naye kwanza, bora hata mbea.
Sasa hebu niambie ndugu yangu, nipe utamu. Naona huko we. Najua mimi sinakujua ndugu yangu.
Eh?
Wewe kwa kupeleka kwa ukuaji au mzuri bwana.
Sasa hebu nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Huko. Yaani ni kwamba kakataa.
Safi kabisa. Safi bwana.
Mimi lazima nikwambie ukweli.
Safi, hebu acha masiala yako bwana. Hebu ongea ukweli kabisa. Oh, unapenda kunitania.
Yaani sikilize.
Savimbi.
Nisikilize. Nipe masikio.
Haya hapa. Chukua.
Yule binti, huyo mtoto yule.
Kinoge ndio. Mtoto mzuri Kinoge.
Kinoge mzuri kwako. Huyo Kinoge huyo mtoto huyo. Binti huyo.
Ndio.
Kakataa, kasemaje hawezi kuwa na kibabu kama wewe. Yeye ana mume wake na anampenda sana. Kanimwagia mitusi hiyo. Hafai. Hafai, hafai kabisa.
Kwa Kinoge amenikataa mimi.
Ndio.
Na kuniita mimi kibabu. Mimi Sultani. Kongowe hii hakuna asiyenijua mambo yangu. Namuonesha kidole mtu mchana, usiku anazika. Mimi Sultani. Shikilia hapo, shikilia hapo. Mimi Sultani.
Wewe
Nitakachosema mvua inyeshe na inanyesha. Mimi Sultani. Leo hii ananitukana Kinoge.
sio kwa kila mtu. Sasa mvua hiyo unayosema inyeshe. Kinoge kasemaje? Hawezi kuwa na kibabu mvaa misuli.
Mimi kibabu.
Tena mvaa misuli.
Ah.
Mimi nimetoka mbio ukanikimbiza kidogo nivunje hata mguu.
Savimbi. Savimbi.
Mimi Savimbi.
Savimbi. Kinoge ananiita mimi kibabu. Mimi kibabu. Mimi.
Usishie kibabu. Sema mvaa misuli. Kibabu mvaa misuli.
Ah.
Yeye ana mume wake dogo dogo, anampenda sana.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Nataka niende. Twende nikavae nguo, twende. Akanihakikishie kwamba kweli anitaki.
Wewe sikiliza.
Hayo maneno anakuambia aniambie mimi, alafu nitakapotoa hukumu yangu ndio itafahamika.
Sikiliza. Sasa mimi leo siwezi kurudi kule. Kama ni kwenda twende kesho. Ukamsikie kwa masikio yako mwenyewe. Leo hii siwezi tena kurudi kule.
Shikilia hapo. Shikilia hapo. Mimi nani?
Kibabu mvaa misuli.
Ah!
Hawezi kuwa na kibabu mvaa misuli.
Karibu.
Sultani wajangu wajangu bo ndio mie. Nie mie.
Huyo hapo, wewe sema naye mwenyewe.
Nimekuja hapa. Savimbi, nipishe zungumze naye. Kinoge, nimekuja kwa hili. Ujumbe wangu kutoka kwa Savimbi umeupata haukupata? Na kama umeupata, kwa nini unadiriki kunikataa?
Wewe mzee una matatizo eh? Suruali zako umevaa wapi uje kunifurisha mimi misuli? Alafu hujui kama mimi mke wa mtu.
Mke wa mtu? Kinoge, mke wa mtu unachata? Unachata imepigwa mke wa mtu? Alafu mbona mimi mdogo kabisa, tena mdogo, mbichi, mbichi kabisa, ni mbichi kama misuli, fasheni tu.
Sikutaki, sikupendi, haitotokea.
Shikilia hapo, shikilia hapo hapo. Kinoge, sijawahi kukataliwa, sitokataliwa na sikataliwi. Shikilia hapo, sikataliwi. Weka kichwani hiyo, ishikilie. Ishikilie, sikataliwi. Kinoge, utanikubali, lazima uwe na mimi. Mnie huyo, mie huyo.
Bwana sikiliza, usiwe kunipanda kichwani. Sikutaki mie mke wa mtu. Unanielewa? Tena ukome kunifuatilia fuatilia kuja kwangu nipige pige kelele za ajabu ajabu. Mzee kutokuwa na haya wewe. Ina maana kijiji kizima hujaona mwanamke ni Kinoge.
Ha!
Hujaona mwanamke ni mke wa mtu.
Ha!
Muone ndevu zake ilivyomsimama kwanza.
Ha! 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 Ha!
Tena usinichefue kofia katenga bovu utoke hapa.
Ha! Kinoge, shikilia hapo. He? Huwezi kunikataa kirahisi rahisi hivyo. Kinoge, unajua kukataliwa wewe? Unajua kwanza uchungu wa kukataliwa? He?
Unajua uchungu wa kukataliwa? Uniambii kitu. Alafu swala chevu, chevu chevu nani katoto kadogo? Unakishika kama hapa unakageuza geuza, unakapeleka peleka, chevu nani? Kinoge lazima uwe na mimi. Ukinikataa mimi, nisikilize vizuri Kinoge, ukinikataa mimi namuua Chevu.
Usinitishe wewe. Utanitishaje kwenda huko? Muone kwanza. Eti nitamuua. Na wewe utakufa. Muone kwanza. Koti kamende kwenda huko.
Shikilia, namuondoa duniani. Shikilia hapo, namuondoa duniani.
Uwezi. Usinitishe.
Natamani kukusaidia lakini
Usijali mume wangu, utafanya.
nitakusaidia kwenye kula. Yaani ukishapika kimeiva kwenye kula pale, mimi nakuja nakusaidia.
Yaani usinisaidie kupika, unisaidie kula mwanamume. Kweli?
Umekula sio kazi.
Sasa leo hiyo mboga naigawanya. Unavyopenda hiyo mboga, naipika kidogo. Leo na kesho, maisha magumu.
Hii mke wangu. Kwamba hii nayo unafanya bajeti leo na kesho.
Budget. Ndio, leo na kesho. Mume wangu, hiyo leo na kesho maisha magumu kwa sababu unaninyima ila mchezo aka na bajeti hapo hapo.
Basi nitakupa mke wangu.
Ah, umepona.
Hiyo tu nitakupa.
Haya ndio maneno hapo sasa nimekubali.
Sawa. Sasa hii mke wangu hichi unakula leo tu mchana.
Lakini mume wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Yaani kuna kitu ambacho kinanikera siku hizi, kinaninyima raha.
Jambo hilo
Mume wangu kiukweli mimi yule mzee ananikera.
mzee
Sultani. Yaani yule babu ananisumbua.
Sultani yule wa misuli misuli ama huyu mzee wa hichi kijiji?
Ndio huyo huyo. Yaani mume wangu ananisumbua.
Shida nini?
Eti
Ina maana anakutaka. Na hili jambo ameanza ana muda gani?
yaani mzee ananisumbua mume wangu. Muda mrefu tu, ndio maana nakwambia.
Hivi kwani huyu Sultani mimi ananichukuliaje?
Sijui.
Ananiweza sana.
Mimi naona kama kakosa.
Anavyotaka yeye kufanya basi ana uwezo kufanya kitu chochote kile. Na mimi nikawa na yani ndio.
Yaani mume wangu mimi mwenyewe hata sielewi. Yaani baki huko nyumbani, huko njiani njiani huko.
Sasa mke wangu mimi mke wangu
Sasa hivi amefikia hatua anafika ni nyumbani hapa.
sasa huyu Sultani alipofika ni pabaya. Yaani angejua jinsi ninavyokupenda na huo ujinga wake anaotaka kuufanya kwako, kwa hili sitomwacha. Alafu mke wangu mimi kama vita naweza, kama ugomvi naweza, yani chochote kile anachotaka kufanya kwangu mimi mwenyewe nipo tayari kukabiliana nacho. Sio, umenielewa eh? Sasa ngoja. Panga langu silipo ndani.
Sasa unaenda wapi mume wangu?
Mke wangu, mimi nimedumaa kwa sababu ya matatizo. Yaani matatizo ndo amenidumaza mimi. Sasa mimi naingia naye kwenye matatizo.
Lakini mume wangu sijakwambia kwamba uende kufanya fujo.
Mke wangu, ni bora angenishika popote, hata makalio ningekuwa safi. Lakini sio kukushika wewe. Mke wangu, unajua jinsi gani ninavyokupenda. Unajua jinsi gani yani ninavyokupenda, ninavyokuheshimu. Yaani sipo radhi kufumbia huu ujinga. Sasa kama yeye anaamua kuingia kwenye matatizo na mimi, mke wangu.
Chevu! Chevu mume wangu.
Wewe
Chevu!
Mke wangu.
Mume wangu samehe, mimi nimekwambia usiende kufanya fujo namna hiyo mume wangu, usifanye hivyo.
sasa kwani mimi
Nenda hata serikalini, hata kwa mwenyekiti, hata kwa mjumbe basi, lakini sio uchukue panga hivyo sheria mkononi mume wangu, nakuomba usifanye hivyo.